Kutokana na sayansi na teknolojia iliyopo duniani hivi sasa, vyakula vingi vimekuwa vikizalishwa kwa msaada wa kemikali na mitambo. Hii yote ni katika kuongeza uzalishaji, lakini pia kupunguza muda ambao walaji wangetakiwa kusubiri zao hilo liingie sokoni. Mfano mzuri ni katika ufugaji wa kuku ambao wanafahamika kama kuku wa kisasa. Kuku hawa wanaweza kukua kwa muda mfupi, tofauti na wale wa kienyeji. Vivyo hivyo katika mayai ambayo tutayaongelea zaidi katika siku ya leo. Hivi sasa hauhitaji kumsubiri kuku ajisikie kutaga mayai. Kuna njia mbalimbali ikiwemo kufuga kuku ambao wanataga mara kadhaa kwa siku. Soko la mayai ni kubwa sana duniani kote, vivyo hivyo nchini Marekani na Uingereza. Na kama unavyojua, nchi hizi nilizokutajia zimeendelea katika sayansi na teknolojia, hivyo uzalishaji wao unaweza kukidhi soko la ndani na hata soko la mataifa mengine. Lakini cha ajabu ni kwamba mayai yanayozalishwa nchini Marekani ni haramu kuuzwa nchini Uingereza na barani Ulaya kiujumla. Ni matumaini yangu unatamani kujua nini kinasababisha bidhaa bora kutoka nchini Marekani ikawa haramu nchini Uingereza. Jiunge nami kwa kusubscribe kisha bonyeza alama kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kwa mwaka 2019 pekee, Marekani ilizalisha mayai ya kuku bilioni 113.25. Hii inamaanisha kila siku ya Mungu kwa mwaka huo mzima, Marekani walizalisha mayai milioni 31. Hivyo unaweza kuona jinsi ambavyo mayai yamekuwa yakizalishwa kwa wingi nchini humo. Na mayai haya, kama bidhaa nyingine za chakula kutoka nchini humo, lazima yazalishwe kwa kanuni na sheria zilizowekwa na mamlaka ya kudhibiti na kukagua ubora wa chakula nchini humo inayofahamika kama United States Department of Agriculture au kwa kifupi USDA. Sasa taratibu zilizowekwa na mamlaka hii ili kuhakikisha mayai yanazalishwa na kupitia mchakato wa kiusalama na kiafya kabla ya kumfikia mlaji ndiyo chanzo kikubwa cha mayai ya Marekani kutokubalika barani Ulaya, hasa nchini Uingereza. Hebu tuangalie ni taratibu zipi hizi. Baada ya mayai kutagwa na kuku, USDA wanataka mzalishaji ahakikishe kwanza anayaosha mayai hayo katika maji ambayo yana angalau nyuzi joto 20 zaidi ya joto lililopo ndani ya mayai yenyewe. Na hii ni kutokana na kwamba yai likishatagwa na kuku mara nyingi linakuwa na kinyesi cha kuku ambacho kimejaa bakteria. Hivyo wataalamu kutoka nchini Marekani walipitisha sheria ya kuosha mayai ili kuondoa kinyesi hicho na kuzuia bakteria kufika katika mazingira ya jiko la mlaji. Mchakato hauishi hapo. Baada ya kuoshwa, mayai hupitishwa hatua ya pili ambapo ni kupuliziwa sanitizer maalum kwa ajili ya kuua bakteria waliobakia. Kisha hatua ya mwisho ni kuyakausha mayai hayo. Hivyo mayai hupita katika mtambo wenye joto la kati ili kuhakikisha maji hayo yaliyotoka kwenye hatua za awali yanakauka kabisa. Na mchakato huu wote hutakiwa kufanywa kwa umakini mkubwa sana, kwani joto likizidi kidogo au likiwa chini sana, mayai yanaweza kuharibika na kuwa kitu hatari zaidi. Hivyo mayai lazima yakaushwe kwa sababu kuu mbili. Kwanza kabisa, maji maji yakibaki katika ganda la yai yanaweza kulifanya ganda kuwa laini na bakteria wakaweza kupenya kwa urahisi zaidi. Lakini pia katika unyevunyevu, bakteria huweza kuzaliana kwa kasi sana na kusababisha madhara kwa mayai yenyewe mpaka kwa mlaji. Kwa sababu katika kanuni zao waliweka wazi kuwa mayai hayatakiwi kuoshwa kwa namna yoyote ile, kwani kwa kufanya hivyo ganda la nje huanza kuharibiwa. Lakini pia wanadai matumizi ya mionzi au sanitizer si njema kiafya, kwani kwa pamoja yanaweza kuharibu ganda hilo la yai ambalo ndiyo kinga halisi ya kuzuia bakteria kuingia ndani ya yai. Badala yake, mamlaka ya chakula ya Uingereza inawataka wazalishaji wa mayai kuhakikisha wanaweka mazingira yao safi ili yai litoke likiwa safi kabisa. Na hii ni njia bora na ya kitaalam ya kuacha yai lijitunze lenyewe dhidi ya bakteria kwa namna yake asili kabisa bila ya usaidizi wa madawa au maji ya moto. Katika eneo jingine ambalo mayai ya Marekani yanashindwa kukidhi vigezo nchini Uingereza ni taratibu za utunzaji wa mayai baada ya kufika sokoni. Marekani wanataka wauzaji wa mayai nchini humo kuyatunza mayai katika majokofu kwa wakati wote yatakapokuwa katika maduka ya vyakula, jambo ambalo ni tofauti na Uingereza Ambapo wao wanazuia utaratibu wa kuyatunza mayai katika majokofu, kwani wanadai kuwa mayai ambayo yamewekwa kwenye ubaridi kama uliopo ndani ya jokofu huanza kutengeneza unyevu pale ambapo yananunuliwa na kutolewa ndani ya jokofu, kwani yanakuwa katika mazingira yasiyo na ubaridi kama ndani ya jokofu. Hivyo unyevu utakaojitengeneza unaweza kuharibu gamba la nje na kusababisha bakteria kuingia ndani au kuzaliana kwa wingi. Hivyo ni bora kuyaacha katika mazingira ya nje ili hata mteja akiyanunua na kuondoka nayo bado yanakuwa katika hali ile ile. Marekani wamekuwa wakiyaweka mayai kwenye majokofu ili kuzuia bakteria ambao wanaweza kusababisha kitu kinachoitwa salmonella, ambapo mlaji anaweza kuumwa au kudhulika kutokana na bakteria waliopo kwenye chakula hicho. Kwa upande wa Ulaya, wao wamekuwa wakijiamini kutokuweka mayai yao kwenye majokofu kutokana na kwamba tangu miaka ya 90 walianza kuwapa kuku wao chanjo dhidi ya salmonella na matokeo yao yamekuwa mazuri. Lakini Marekani wao hawachanji, hivyo njia pekee waliobakiwa nayo ni kutunza mayai katika mazingira ambayo bakteria hawatozaliana kwa wingi wala kupata namna yoyote ya kujitunza. Lakini kuna jambo moja nimeliwaza wakati nikitafakari kwa nini mayai ya Marekani hayauzwi barani Ulaya. Nikagundua kuwa sababu nyingine ya kawaida ni kwamba ingekuwa ni ngumu sana kwa Marekani kusafirisha mayai yake mpaka barani Ulaya na kupenya katika soko ikiwa Uingereza wenyewe wana uwezo kuzalisha mayai yao na kukidhi mahitaji ya walaji wote. Napenda pia ufahamu kuwa kwa vigezo hivi nilivyokuelezea, ni wazi kuwa hata mayai ya kutoka Uingereza hayatakuwa halali nchini Marekani, kwani hayakizi vigezo vya USDA. Mwanzo kabisa wa video hii nilikuelezea kidogo kuhusu takwimu za mayai yaliyozalishwa nchini Marekani kwa mwaka 2019. Nikakuelezea kuwa idadi yake ilifikia mayai bilioni 113.25. Lakini napenda ujue kwamba kwa mwaka huo Marekani ilishika namba 2 kwa uzalishaji wa mayai. Unaweza kujua ni nchi gani ilishika namba 1? Wacha nikusaidie kwa kukupa data. Nafasi ya kwanza kwa mwaka 2019 ilishikiliwa na China ambao walizalisha mayai bilioni 661.79, huku nafasi ya tatu ikishikiliwa na Indonesia ambao wao walizalisha mayai bilioni 105.65 na nafasi ya nne India ambao wao walizalisha mayai bilioni 105 kwa mwaka mzima. Mayai si bidhaa pekee ya Marekani ambayo imezuiwa katika nchi nyingine. Zipo bidhaa nyingi sana za vyakula kama vile kuku, vinywaji mpaka nyama za ng'ombe. Hivyo lazima ufahamu kila kitu kizuri kina kasoro. Jina langu ni Justin Shedi. Ulikuwa nami siku ya leo tukizungumzia kuhusu mayai ya nchini Marekani kuwa haramu nchini Uingereza na barani Ulaya kiujumla. Na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.